Semaji, tuseme pole, lakini pia hongera kwa kuweza kufika Ruangwa salama. Tuambie safari ilikuwaje, lakini pia tunaona kikosi kiendelea kujinoa kwa ajili ya kwenda kumenyana na Namungo siku ya kesho.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Tumefika jana majira ya usiku saa 5 na siku nzima ya leo vijana wamepata muda wa kupumzika kwa sababu tumekuwa na back to back za hapa na pale za Morocco, Dar es Salaam, Dar es Salaam Lindi, na siku nzima hii leo ilikuwa ni siku ya mapumziko, na jioni ya leo tumekuja hapa katika uwanja wa Majaliwa kuja kucheza, kuja kufanya mazoezi ikiwa ni maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo Football Club. Kijumla ni kwamba kila kitu kiko vizuri kwa upande wetu. Nyota wote ambao tumekuja nao wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Kama ambavyo unaona mazoezi yakiwa yanaendelea hapo chini ya mwalimu wa Super League Robertinho. Kijumla ni kwamba tuko tayari kama Simba kwenda kuikabili Namungo. Of course ni mchezo mgumu sana kesho na kwenda kucheza. Kwanza kwa mazingira hii ni kwa mara ya kwanza Simba tunakuja kucheza Namungo usiku. Mara mwisho kucheza hapa tena haikuwa hapa, ilikuwa ni Lindi mjini na ilikuwa ni saa 10 jioni tukapata sare 1-1. Mara mwisho kucheza hapa tulikuwa tukikabidhiwa ubingwa, ilikuwa ni mchana kwa maana ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunakuja kucheza Namungo kwa maana ya Ruangwa usiku wa saa 1. Kwa hiyo kimazingira tayari tuna hayo mazingira mapya. Lakini vile vile Namungo amekuwa na ubora wa hali ya juu kipindi hiki, na mechi yetu na Namungo siku zote huwa ni mechi ngumu sana. Na Namungo ukitazama aina wachezaji ambao wako nao ni wachezaji wenye experience kubwa, wachezaji wenye morali kubwa, wenye exposure kubwa. Hii inafanya mechi yetu kuwa ngumu dhidi ya wao. Lakini yoyote atakavyokuwa, sisi Simba tuko tayari kwenda kuandikisha ushindi katika mchezo wa kesho. Namungo hata wakiwa na ugumu vipi, lakini Simba tunahitaji ushindi dhidi yao hapo kesho.
Nikiangalia hali ya hewa naona joto kidogo, kiubaridi kidogo, kuna namna yote ambayo pengine imewaathiri
Ya, hii hali ya hewa kama Casablanca fulani hivi nyumbani kwetu. Kwa hiyo
nyumbani kwenu Casablanca.
Mmepazoea hapo kwa kwenu.
tumepazoea sana, si tumeshaenda sana.
Na kabla sijasahau pia nikukumbushe ile nilipenda ile ya kocha wa Super League.
Tumesogea mbele kidogo. Sasa hivi tunazungumzia masuala mazima ya Super League. Huko ni baadaye. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba hali ya hewa haisumbui. Kuna kabaridi fulani hivi kazuri, yani hakasumbui, yani kama Casablanca fulani hivi ambapo Simba tumeshazoea. Kwa hiyo haiwezi hata ukiangalia wachezaji ambao wamevaa masweta ni wachache sana, lakini ingekuwa sehemu yenye baridi nzito ingeona kila mmoja hapo amejitwisha sweta lake. Hata ukiangalia hapo wazee wa technical kila mmoja yuko na t-shirt yake. Kwa hiyo ni hali ya hewa ambayo inaturuhusu Simba kutembeza boli.
Meneja, mnakwenda kukutana na Namungo ikiwa bado mpo kwenye mbio za ubingwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu mnazihitaji alama tatu kwa udi na uvumba, tunaweza kuitafsiri kama mechi ya jasho na damu.
Ya, ni mechi ambayo ni must win game. Sisi Simba tunaiita hivyo, na wao Namungo kwao hiyo mechi wanaita hivyo hivyo, kwa maana timu zote mbili zinahitaji ushindi katika mchezo huu. Lakini Simba tuna kiu zaidi ya ushindi, lakini Simba vile vile tuna uhitaji zaidi na ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo ni mechi ngumu ngumu sana. Mimi naamini kesho kwa mara ya kwanza tunakwenda kuzienjoy hizi nyasi bandia hapa na taa hizi walizofunga. Utakuwa ni mchezo mzuri sana ambao wanaruangwa hawajawahi kuona aina hiyo ya boli. Yaani kwa fupi ni kwamba ile ladha ambayo tuliitoa Mohamed wa tano pale Casablanca, na kuja kuwapa zawadi watu wa Ruangwa, wataenjoy boli la kiwango cha Super League.
Tunaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huo, tukiona Simba mna alama 63 kama vile ambavyo mwenzangu ametoka kuzungumza kwamba mnautaka ubingwa, lakini mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye yuko nafasi ya 6 kwenye msimamo na ana alama 35.
Ya, tahadhari kubwa. Timu hii imekamilika Namungo. Wako vizuri kweli kweli, wakina Lusajo, wakina Dumayo wanafanya kazi iliyotukuka kweli kweli, ambapo kama Simba inabidi tuingie na akili timamu, kwa sababu ni si timu ya wachezaji tufanye ambao labda hawana uzoefu ama wamecheza tu na Mungu. Ni wachezaji ambao wameshacheza katika hii ligi ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 5, miaka 6, miaka 7, na wengi wametoka timu kubwa. Kwa hiyo wana experience ya hali ya juu, wanajua namna gani ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana ambayo Simba tunapaswa kuingia na akili timamu kuweza kupata ushindi.
Kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hapana shaka aina yoyote, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi lazima kuna namna imewaondoa kwenye saikolojia baada ya ile ambayo imetokea kule Morocco, kwa maana akili lazima zilikuwa zilibadilika. Baada ya kile ambacho kimetokea, hali zao ziko namna gani sasa hivi wanaelekea kwenye mchezo wa ligi, na kama ambavyo umezungumza kwamba bado mpo kwenye mbio na mnaitaka hiyo?
Saikolojia yetu haijaathirika hata kidogo kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, japo lazima tukiri kwamba imetuumiza kwa sababu tulikuwa tunahitaji zaidi kutoka kuruka kiunzi hiki cha robo finali kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tumeumia kama Simba kutolewa hatua ya robo finali, lakini saikolojia yetu haijaharibika kwa sababu tuna wachezaji very mature, tuna wachezaji ambao wana experience ya hali ya juu, ambapo wakiruhusu kuharibikiwa kisaikolojia, manake ni kwamba tunakuja kupoteza mashindano mengine ambayo bado yako mikononi mwetu. Kwa hiyo wachezaji wameumia, kila mmoja kwa nafsi yake, na kila mmoja amekubali bane limepita, nachukua lile kama somo na kuelekea msimu ujao. Na sasa akili zetu tuzielekeze nyumbani kwenye mashindano ambayo yako mikononi mwetu. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba we are very strong psychologically, tuko tayari kwa ajili ya kupambana katika haya mashindano mawili ambayo yako mikononi mwetu. Ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika tumeshakubali, tumeshazika huko, tunaganga yajayo.
Mambo ya festival kuchekana tena. Wanawacheka, mmetolewa ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali.
Sawa.
Nakubali na nyie kuchekwa.
Maamuzi ni yako, ukiamua kucheka, ukiamua kulia, ni wewe tu na maamuzi yako. Sisi tunaendelea na maisha yetu.
Hivi ni kweli jana ulipigiwa simu kukaa kuna upepo hivi, anasema ulipewa experience, walikuwa wanaelekeza experience ya wasemaji nusu finali wanavyozungumza, akakupigia simu kulikuwa na upepo sana hivi.
Kwa kuna upepo?
Ally Kamwe anasema alikupigia simu, alikuwa anatoa maelekezo ya wasemaji wa nusu finali namna ambavyo wanazungumza na kidogo proposal za nusu finali zilivyo. Alivyokupigia simu upepo ulikuwa unapiga kweli kweli huko kwenye basi, unaambia naenda Mtwara, Mtwara. Amesema
Okay. Kwa kuna upepo.
Yaani kwamba wewe ndio ulisema kuna upepo.
kuna upepo sana.
Hatukusikilizana.
Mlikuwa msikilizani.
Kwamba sisi tunataka tujue kweli.
Basi sawa. Na upepo ni mkali.
Ni kweli?
Ulipigiwa? Ulipigiwa kweli simu?
Simu nyingi zinaita, sasa sijajua nani alipiga nani anakopea.
Ally Kamwe alipiga, ulipokea simu yake?
Mimi napokea kila simu.
Kwa ulimwambia kweli kuna upepo na ulikuwa uko njiani.
Sasa niko kwenye trekta au
Yeye amesema upo safarini, kwa hiyo upepo ulikuwa unapiga kwa maana ya kwamba unaelekea Mtwara, na yeye alikuwa na lengo la kukupa maelekezo ya nusu finali jinsi yalivyo.
experience. Basi. Anipigie leo nimetulia.
Akupigia tena?
Amna upepo wala baridi.
Sawa.
Sawa, wasemaji, zungumza na wana Simba ambao pengine wanatamani kuona mkifanya vizuri kwenye mchezo huo, ingawa pia mara ya mwisho kukutana mlifanya vizuri kwa goli 1-0.
Ya, wanasimba mimi ni wakaribishe wa maeneo haya ya Ruangwa na maeneo ya jirani Lindi, Mtwara. Tumekuja kuwaletea burudani huku kusini mwa Tanzania. Simba mahala anapoenda anapeleka burudani, na hivi sasa tuna mchanganyo wa burudani. Tuna Simba ya CAF, lakini vile vile tuna Simba ya Super League. Kwa hiyo watu wa kusini wanakwenda kupata burudani mchanganyo ya CAF na Super League. Kwa hiyo wataenjoy, of course wataenjoy sana, na kila mmoja ameiona Simba namna ambavyo imepiga hatua kwenye eneo zima la ubora. Tuna wachezaji wa kujivunia sana ambao wakipewa mechi kama hizi wana uwezo wa kucheza kwa kiwango cha hali ya juu sana na watu wakaenjoy. Kwa hiyo mimi niwaalike mashabiki wa Simba kesho katika uwanja huu wa Majaliwa waje waifurahie Simba. Wataiona Simba ya kipekee sana, Simba tofauti sana. Wachezaji unaowaona hapo Wana mzuka wa hali ya juu sana na mchezo wa kesho. Yaani wanahitaji kuwaonesha watu kwamba hatukubahatisha ile performance ya Mohamed Watano. Na mechi yetu dhidi ya Namungo hata Wydad wataifuatilia ili wajiridhishe kwamba hawa Simba walitukamia ama ni ubora wao tu. Na kupitia mchezo huo wataona Simba walikuwa kwenye kiwango chao bora, Simba walikuwa kwenye ubora wao, na sio tu Wydad, yani Afrika nzima. Unajua ile performance ya juzi imewachanganya watu wengi sana.
Na Wydad ile.
Yes, yeah, na Wydad. Yani mpaka Spain, kwa sababu Spain na Morocco ni kama Lindi na Mtwara, yani ni karibu mno. Kwa hiyo wa Spain wengi walikuja pale uwanjani na wengine wakawa wanafuatilia. Na ile mechi imetazama worldwide kwenye Mabing Sports huko Makana Sports. Sasa wengi wanajiuliza, hii Simba ndiyo kiwango chao ama tu walikuwa na muku siku hiyo wanamzuka, yani wamepania game. Umeona? Sasa wanahitaji kuiona Simba ikicheza na Namungo ili wajiridhishe kwamba hiyo ndio quality ya Simba, na sisi nataka tuoneshe dunia kwamba hatukubahatisha, tulikuwa kwenye ubora wetu, yani yale ndiyo maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo wanataka kumuona Kibu Drogba Prosper. Unajua kumbe Dennis alitudanganya. Ni Drogba, ni Kibu Drogba Prosper.
Kumbe ni nani? Sababu ile ya kuslide ile.
Sio slide tu, mavitu yake hata aina yake ndio umeiona. Ni Drogba mtupu. Kwa hiyo watu wanataka kumuona huyu Kibu Drogba alivyocheza Mohamed watano na kwao wanacheza hivyo hivyo. Kwa hiyo mechi ya kesho watu wana muendelezo wa kuiangalia Simba Sports Club. Huyu Ali Salim alivyodaka siku ile pale Mohamed watano Morocco, ndio anadaka hivyo hivyo katika au walipania. Kwa hiyo mechi ya kesho inatazamwa na watu wengi sana. Hata CAF wanataka kuangalia kweli hawa ndio kiwango chao ama ilikuwa bahatisha nduruti, kwa sababu wanataka kujiridhisha kwamba hawa kweli ni watu wa Super League. Kwa hiyo kesho hapa itakuwa ni mechi ya kuenjoy sana, yani itakuwa ni mechi ya kiwango cha hali ya juu. Na Namungo ana wakati mgumu na ana bahati mbaya anayekuta Simba ikihitaji kuendeleza ubora wake, lakini kama haitoshi ikitaka kuthibitishia dunia ya kwamba Simba haya ndiyo maisha yetu, Samba Loketo.
Ule ugwadu wa Morocco unarejea da.
Ya, Gwadu tunahamishia hapa, tunataka tushinde mechi zetu zote nne ambazo alafu sio kushinda kwa huku na hema, yani unashinda huku na enjoy boli. Yani unajua mfano kama ukitazama ile mechi yetu na Wydad siku hizi, yani sisi tungeongezewa dakika 90 nyingine, tulikuwa na uwezo wa kucheza huku tumeenjoy kwa sababu tulikuwa kwenye ile level yetu ya ubora, sijui umenielewa eh? Na Wydad walikuwa wanatamani mechi iwe dakika 60 tu iishe wakapumzike.
Kumbe walichoka sana.
Pumzi ya moto. Pumzi ya moto.
Kageuza kwa madrasa.
Walikuwa katika wakati mgumu kweli kweli. Yeah, waliomba dua zote siku ile. Kwa hiyo aina ile ya mpira ndio tunakuja kuihamishia hapa Ruangwa. Tukitoka hapa tunaenda zetu na Ngwanda, tunakwenda kupeleka burudani ya Simba Sports. Watu wataenjoy, yani watu wataenjoy sana. Yani mwana Simba, hakikisha kwa namna yeyote ile usikose kuangalia mechi za Simba sasa hivi, kwa sababu ni mechi zenye hadhi ya Super League.
Na uzuri ni kwamba umegusia hapa kuhusiana na mechi ya nusu finali kombe la shirikisho la Azam Sports. Itakuwa ni tarehe 7 sio tarehe 6 kama ilivyokuwa awali. Mna siku za kujiandaa hapo kadhaa.
Ya, hiyo ni mechi muhimu kweli kweli, lakini ni mechi ya kutupeleka fainali. Ni mechi ya kutupeleka fainali. Yaani kama Simba anaweza kucheza kwa kiwango kile ambacho amecheza dhidi ya Wydad, Wydad akabadilisha uwanja wake wa nyumbani kuwa msikiti, wakawa wanatawadha wanakuja kusali kuomba dua. Yaani Azam FC anatusumbuaje? Na itakuwa ni maajabu ya dunia, unampelekea pumzi ya moto Wydad, alafu anakuja mtu kutoka Chamazi anakuja kukusumbua. Itakuwa ni mambo ya kushangaza dunia kidogo. Kwa lazima tu maintain standard yetu. Hivi sasa tupo kwenye kilele cha ubora. Kwa hiyo lazima Kila mechi tucheze kwa kiwango kile kile. So leo umecheza 80, kesho 20, na unakuwa unabahatisha maisha. Simba lazima tucheze kwa kiwango kile kile. Hivi sasa mwana Simba akiwa anaangalia boli ya Simba, anatazama huku anaenjoy, anafurahia. Yaani fourth official akisimama kuonesha dakika, akiona dakika 5 mwana Simba analalamika, dakika chache, kwa sababu ya ile burudani. Yaani kutazama Simba ni kama kutazama tamthilia ya mahaba. Unakuwa unafurahia Simba Sports. Sio unatazama mpira umeshikilia ndani roho namna ya
Umeshikilia roho sasa, semaji roho iko hapa. Au hapa.
Kila mtu na roho yake.
Na sehemu inapokaa.
Eh,
Semaji, kumbe unapendeza bwana, kila pensi. Nimeona una maisha. Na sendo moja matata sana.
Tumemaliza.
Tumemaliza, asante sana.
Nashukuru.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.